Wewe kwenye miji ya watu usiku usiku unagonga hodi na hujaoga, shida nini?
Samahani kwa kuwagongea huu usiku, lakini nilikuwa nina ombi tu, naomba mnisaidie hata japo chakula tu. Nilipo sijala, nasikia njaa sana na nimeshindwa kuvumilia. Nimeangalia nyumba ambayo ipo karibu hapa nikaona ni naombeni tu mnisaidie kidogo.
Umeambiwa hapa ni kuleana au umeambiwa ni chuo cha watoto yatima au umeambiwa hapa ni USA inasaidia nchi za Afrika eh?
Nilikuwa naomba mnisaidie chakula.
Haya, nisikilize vizuri. Kufumba na kufumbua, changanya mbaliga zako hizo kwato utoke, la sivyo nitadili na wewe perpendicular.
Mume wangu, mume wangu,
Naam.
mbona unakuwa na roho ngumu hivyo? Chakula ni kitu cha kumnyima mtu?
Wewe amekoswa miji yote hiyo anakuja hapa. Sijamnyima, ila kilichonkwaza ameuona tu ni huu mji. Kwa nini?
Huwezi jua Mungu anataka kukutendea nini. Huwezi jua kuna malaika ndani yake. Chakula ni kingi sana ndani, tunaweza tukala tukashiba na kikabaki. Kwa nini tumnyime mtu mwenye uhitaji? Ingalikuwa tuna uwezo wa kumsaidia. Mume wangu, tenda mema.
Haya, wewe kikaragosi, ingia ule.
Karibu sana.
Asante dada, asante kaka, sina cha kuwalipa.
Wewe acha kutia huruma.
Karibu sana.
Asante dada yangu.
Usijali.
Wewe unawezaje kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja? Yaani muda huo huo unakula na muda huo huo unalia.
Mume wangu, mwache ale.
Haya, sawa. Wewe
Nini kwani?
unaletaje michezo kwangu? Yaani unakula na unacheza
Kaka, mume wangu.
nini? Ametutoka?
Tukaamua azunguke.
Hey, hey, hey. Wife, naiona jela. Mke wangu tunaenda gerezani.
Amna, ila tukifika mahakamani watatuelewa. Hatujaua.
Wife, mahakama ni nyepesi sana ukiwa unaiongelea ukiwa mtaani, lakini ukifika mahakamani, mahakama ni mahakama.